Wanachuo wanaoitetea Palestina Marekani watiwa nguvuni Texas na kusimamishwa masomo Columbia. Polisi nchini Marekani wamekabiliana na wanafunzi wa chuo kikuu katika mji wa Austin jimboni Texas na kuwakamata makumi ya watu baada ya kubomoa mahema yaliyowekwa kupinga na kulalamikia vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Utiaji nguvuni wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Texas huko Austin umetokea wakati chuo kikuu cha Columbia jimboni New York City kimeanza kuwasimamisha masomo wanafunzi baada ya kukaidi amri ya kutawanyika. Wanachuo wanaoandamana na kukusanyika kwenye kampasi za vyuo vikuu nao wanautaka uongozi wa vyuo ukate uhusiano na Israeli, ambayo baadhi ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema inafanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza, ambako hadi sasa Wapalestina wasiopungua 34,488 wameshauawa shahidi. Maandamano hayo yamesambaa na kupamba moto kwenye vyuo vikuu kote nchini Marekani, huku idadi ya waliokamatwa ikikaribia 1000 wakati siku za mwisho za masomo zikikaribia kumalizika. Maandamano ya wanafunzi wanaounga mkono Palestina katika vyuo vikuu vya Columbia na Texas ni mawili tu kati ya mikusanyiko kadha wa kadha ya vyuo vikuu inayoendelea kote nchini Marekani, ikiwemo ya yale ya chuo kikuu cha George Washington na chuo kikuu cha California cha Los Angeles, ambacho kukandamizwa kwake na vyombo vya usalama kwa mkono wa chuma kumeibua maswali kuhusu uhuru wa masomo na uhuru wa kujieleza katika nchi hiyo inayojinasibu kwa kinara wa uhuru wa watu binafsi na demokrasia. Vilevile, ujumbe wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas umeondoka Cairo, mji mkuu wa Misri, ili kufanya mashauriano zaidi kuhusu pendekezo jipya lililotolewa kwa ajili ya kubadilishana mateka. Shirika la habari la Palestina Sama mapema limeripoti kuwa ujumbe wa harakati ya Hamas umeondoka Cairo baada ya kupokea pendekezo jipya kuhusu kubadilishana mateka na kuzungumza chini ya upatanishi wa Misri na Qatar na kupokea ushauri wa pande hizo. Ujumbe wa Hamas utarejea Cairo na majibu ya maandishi kwa pendekezo la kusitisha vita huko ukanda wa Gaza. Eisan Ataya, mwakilishi wa ofisi ya kisiasa harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, amesema kuwa pendekezo hilo haliwezi kupelekea kusimamishwa vita ukanda wa Gaza kutokana na vipengele na utata wa pendekezo hilo. Gazeti la Hum la Israeli limedai kuwa utawala wa Kizayuni uko tayari kukubali masharti ya Hamas ili kusimamisha vita na kujibu matakwa yote ya harakati hiyo, isipokuwa kutangaza kuhitimisha vita baada ya duru ya kubadilishana mateka. Gazeti hilo la Israeli limeandika kuwa Israeli inapanga kutenga siku 10 hadi wiki 2 kufikia makubaliano na Hamas ili kuwaachilia huru idadi ya mateka wa Israeli. Vilevile, wizara ya mambo ya nje ya utawala wa Kizayuni wa Israeli imeziagiza balozi zake duniani kote kuwa tayari kwa madhara yanayoweza kutokea iwapo mahakama ya kimataifa ya jinai itatoa waranti wa kukamatwa maafisa wa utawala huo kwa uhalifu wa kivita na ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza. Wizara hiyo imeeleza kwenye taarifa kwamba kuna uvumi unaoenea kuhusu uwezekano wa kutolewa na ICC hati za kukamatwa vigogo wa kisiasa na kijeshi wa Israeli. Kutokana na kuwepo uvumi huo, taarifa hiyo imesema waziri wa mambo ya nje wa Israeli Israel Katz ameripotiwa kuzielekeza balozi zote za utawala huo wa Kizayuni duniani kujiandaa mara moja na matukio yanayohusiana na alichokiita chuki dhidi ya Wayahudi na Israeli. Katz ameagiza pia mashirika ya Kiyahudi nje ya nchi kuchukua hatua hizo za tahadhari za kukabiliana na matukio hayo. Vilevile, jumuiya ya kushughulikia mateka wa Kipalestina imetangaza kwenye ripoti yake kwamba utawala ghasibu wa Kizayuni wa Israeli umewatia nguvuni wa Palestina 8505 katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan tangu tarehe 7 Oktoba 2023 mara baada ya kutekelezwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Askari wa jeshi la Israeli na walowezi wa Kizayuni kila siku wanawaua au kuwajeruhi na kuwaweka kizuizini kwa visingizio tofauti wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina. Kwa mujibu wa ripoti jumuiya ya kushughulikia mateka ya Kipalestina, Wapalestina 12 walikamatwa kwenye ukingo wa magharibi katika muda wa saa 24 zilizopita. Vile vile ni mwezi wa 7 wa vita unamalizika tangu utawala wa Kizayuni uanzishe vita na mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza, huku mashambulizi ya kila siku ya utawala huo yakisababisha maafa na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya miji na afya katika ukanda huo. Vita hivyo ambavyo vilivyoanzishwa na utawala wa Kizayuni Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya ukanda wa Gaza, mbali na kusababisha mauaji ya kimbari kwenye ukanda huo, vimesababisha pia uharibifu mkubwa wa miundombinu muhimu ya maisha kwenye eneo hilo na kuifanya Gaza kuwa magofu. Katika hujuma zake hizo za kikatili dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza, Utawala wa Kizayuni unazishambulia nyumba za raia, skuli, misikiti, makanisa, kambi za wakimbizi na hospitali. Umoja wa Mataifa umetangaza baada ya kukamilisha tathmini iliyofanywa huko Gaza kwamba kumejiri uharibifu mkubwa katika mji wa Khan Younis kusini mwa ukanda wa Gaza, ambapo wawakilishi wa timu ya Umoja wa Mataifa waligundua kuwa kila jengo walilotembelea lilikuwa limebomolewa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina pia limetangaza kuwa baada ya kupita zaidi ya siku 200 za vita dhidi ya Gaza, uharibifu mkubwa umefanywa kwa miundombinu muhimu kwenye eneo hilo. Uharibifu huo umetajwa kuwa mkubwa sana kuwahi kushuhudiwa katika historia. Wakati huo huo, hasara na maafa yaliyosababishwa kwa miundo msingi muhimu ya Gaza pia ni nyingi sana, ambapo zaidi ya watu milioni 1 wamepoteza makazi yao kikamilifu, huku asilimia 75 ya wakazi wa eneo hilo wakilazimika kuyahama makazi yao. Ripoti ya pamoja iliyochapishwa hivi majuzi na Benki ya Dunia na Umoja wa Mataifa ilitathmini uharibifu uliosababishwa kwa majengo na miundombinu muhimu huko Gaza kufuatia uvamizi wa Israeli kwenye eneo hilo na kukadiria hasara hizo katika miezi 4 tu ya kwanza ya vita kwani dola bilioni 18.5, ambayo ni sawa na asilimia 97 ya jumla ya pato la ndani la Gaza na Ukingo wa Magharibi mwaka 2022. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, maafa na hasara zilizosababishwa kwa miundombinu zimeathiri sekta zote za kiuchumi na uharibifu uliosababishwa kwa makazi ya raia wa Gaza ni wa asilimia 72. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, karibu asilimia 19 ya uharibifu umetekelezwa kwa miundombinu ya huduma za jamii kama vyanzo maji, huduma za afya na elimu, huku uharibifu wa asilimia 9 pia ukiripotiwa kwenye majengo ya biashara na elimu. Wakati huo huo, asilimia 84 ya hospitali na vituo vya afya vya Gaza vimeharibiwa au kubomolewa na vingine havifanyi kazi ipasavyo kutokana na ukosefu wa umeme au maji. Mfumo wa maji na maji taka huko Gaza unakaribia kusambaratika na unaweza kutoa asilimia 5 tu ya huduma zake za hapo awali. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.